Uhali gani? Karibu tena katika wasaa wa simulizi, na simulizi yetu inaitwa Natalia. Kama haujasubscribe hakikisha una subscribe na una like, unatoa maoni yako. Natalia ambaye alipewa mimba akiwa kidato cha 4 na wazazi wake nyumbani kwao walimfukuza, hivyo kwenda kwa yule mwanaume aliyempa mimba, naye alimkataa akasema sikufahamu na kumtishia vilivyo. Hivyo Natalia akawaza moyoni mwake, nitatoroka kwenda Dar es Salaam. Na sasa akiwa kwenye basi alibahatika kupatana na kijana Rabson, ndiye aliyemkaribisha Dar es Salaam na kumsaidia kwa vitu vingi kubwa. Kama hujui hilo, basi unaweza ukaanza sehemu ya kwanza ama part 1, lakini sasa tupo kipande cha 13. Tunaanza pale ambapo tuliishia mara mwisho. Natalia anasema baada ya mimi kulala na Rabson nilijua kila kitu ndo nishamaliza, lakini kumbe nilikuwa najidanganya tu. Kufanya mapenzi na Rabson kulinifanya nizidishe upendo kwake. Moyo wangu ulizidi kutaabika juu ya mwanaume yule. Hata baada ya mimi kumpatia Rabson penzi langu, mawasiliano yetu yalizidi kuwa ya tabu sana. Mara nyingi mimi ndio niliyekuwa na hangaika kumtafuta, kumtext, kumpigia simu kila muda, kumjali kila hali. Yaani nilikuwa tu natamani ni chati tu na kuongea naye masaa yote. Aise, usiombe ukapenda kupita kiasi. Ilifika hatua Rabson akanionyesha niache kuwa namtumia message wala kumpigia simu, kwani alihofia endapo kama Isabela akihisi kitu chochote basi ataweza kuvunja mahusiano yao. Rabson hakuwa tayari kuvunja uhusiano wake, alionekana kumpenda sana yule mwanamke. Sijui hata alimpendea nini, kwa sababu kama ni uzuri na mzidi uzuri kwa sura mpaka shepu, lakini cha ajabu Rabson hakuonekana kuwa na upendo na mimi hata kidogo. Kile kitendo kilizidi kuniumiza moyo wangu, na niliamini ule usemi kwamba unaweza ukajaliwa urembo wa sura na shepu nzuri, lakini ukakosa bahati. Mwenzenu mimi ilifika hatua nikahisi kwenye hii dunia sina bahati hata kidogo. Hata licha ya kugundua kuwa Rabson hana time na mimi, wala sikukata tamaa. Niliendelea kujipa matumaini ya kwamba ipo siku tu atanielewa. Niliendelea mahusiano ya siri na Rabson. Kiufupi, Rabson alinifanya kama mchepuko kila aliponihitaji kimwili, sikusita kwenda kukutana naye. Kazi yake ilikuwa ni kunitumia tu kimwili, na kila akimaliza kunidu alikuwa ananipatia pesa za matumizi na za kununua vitu. Siku zote alikuwa akinisisitiza sana nichunge nisijebeba mimba. Siku zote nilizowahi kulala na Rabson sikuwahi kunywa P2 hata siku moja. Lengo langu ilikuwa ni kushika mimba, niwe na kigezo cha kunisaidia kuua ule uhusiano wa Isabela na Rabson. Siku ziliendelea na kwenda, nilienda na masomo yangu bado nikawa naendelea kukaa kule nyumbani kwa Mama Dennis. Katoto kangu kalifikisha miaka 3, Mama Dennis akakapeleka shule. Yani yule mama alikuwa ananilea na mwanangu kama watoto wake. Hakuwahi kutubagua wala kutufokea pale nyumbani kwake. Tuliishi kama kwetu vile. Dennis naye hakuchoka kunieleza juu ya hisia zake kwangu, lakini mimi kusema ukweli sikuwahi kumpenda Dennis hata siku moja. Hivyo ndivyo Natalia anasema. Ilifika hatua uwepo wake pale nyumbani ukawa ni kama kero kwangu. Muda wote alikuwa anajiweka romantiki sana kwangu. Basi mwenzenu mimi nikawa nazidi tu kumchukia, kwani nilikuwa namuona kama msumbufu. Muda wote alikuwa anajiweka romantiki sana kwangu. Basi mwenzenu mimi nikawa nazidi tu kumchukia, kwani nilikuwa namuona kama msumbufu.
Nilianza kuzichukia hadi zile zawadi alizokuwa akiniletea Dennis. Mara nyingi zawadi zake nilikuwa naenda nazo chuo na zigawa kwa marafiki zangu. Nguo alizokuwa akimnunulia Princess nilikuwa nazigawa kwa majirani. Yaani nilimchukia Dennis chuki ya viwango vya juu sana. Ule upendo wake kwangu niliendelea kuuona kama usumbufu tu. Nilitamani tu huo mkataba wake mpya wa kazi huko nchini Marekani ukamilike haraka ili Dennis aweze kuondoka pale nyumbani. Alikuwa ananikera kupita kiasi. Mahusiano ya siri yaliendelea kushika kasi baina ya mimi na Rabson. Tuliendelea kukutana kimwili mara moja moja tena. Tulikuwa tunafanya kwa siri sana. Siku zilizidi tu kusonga na hatimaye kile nilichokikusudia nacho kilitimia. Nilipata ujauzito wa pili kutoka kwa Rabson. Huyu ni binti Natalia ambaye anatuambia hivyo maisha yake. Kubwa, kama hauja subscribe unaweza kusubscribe VamTv online ili tuwe wote mwanzo mwisho. Nakumbuka baada ya kupitiliza period kwa takribani wiki nzima, niliamua kwenda hospitali kufanya kipimo cha ujauzito. Na baada ya vipimo ndipo nilipogundua kuwa tayari mimba imo. Baada ya kupata uhakika kuwa tayari nimesha inasa mimba ya Rabson, siku hiyo hiyo usiku nilimpigia nikamuomba tuonane. Rabson aliniambia kuwa hatuwezi kuonana kwa sababu yeye yuko nje ya Dar es Salaam. Alidai eti yupo Dodoma kikazi. Jamani, imagine anasafiri bila hata kuniaga, lakini bado sikumkatia tamaa. Nilimwambia, baby, ninachotaka kukwambia wala hata siwezi kukusubiria, kwani Dodoma upo kwa muda gani? Aliniambia Dodoma yupo kikazi kwa muda wa wiki mbili. Nilimuomba anitumie nauli niende Dodoma kwa kuwa kuna kitu kizuri sana nilitaka kwenda kumwambia, kwa kuwa na yeye alikuwa kaisha nogewa na huba langu wala hata hakunibishia. Alituma pesa usiku ule ule, kisha akaniambia kesho yake mapema asubuhi niwahi kuondoka kuelekea jijini Dodoma. Nilijiandaa usiku ule. Baada ya hapo nilikwenda nikamgongea mama Dennis. Niliona ni bora nimpe taarifa usiku ule ule ili alale akijua kuwa mimi kesho nasafiri. Nilimpanga mwanamama yule, alinikubalia. Sikumwambia kama ninaenda kuonana na Rabson, ila tu nilimwambia kuna rafiki yangu yuko huko Dodoma, ndo nilitaka kumtembelea kwa siku mbili tu, cause kuna kitu cha muhimu nilihitaji kwenda kuzungumza naye. Mama Dennis alinielewa, akanitakia safari njema. Dennis alinisikia nikiwa naongea na mama yake, na yeye akasogea kuja kutusikiliza. Nilivyomaliza kuongea naye mama yake Dennis naye alituomba tumsikilize kidogo, kwa kuwa alikuwa na machache aliyohitaji kutufahamisha usiku ule. Dennis alitupatia habari njema za mkataba wake mpya wa kazi. Alidai eti usiku ule kwenye email yake alitumiwa barua pepe iliyokuwa ikimtaarifu kuwa tayari mkataba wake mpya wa kazi umeshatoka na aliombwa kuripoti kazini baada ya siku kadhaa. Tulikumbatiana kwa furaha. Baada ya hapo, Dennis alifunguka pale mbele ya mama yake. Alimwambia mama yake juu ya feelings zake kwangu, Rabson kwangu. Aliongea kwa hisia hadi akalia. Dennis alimwambia mama yake kuwa mama, nahisi huenda haya yakawa hayakuhusu, lakini mama, mimi mwanao ninateseka sana na mapenzi. Nimependa sehemu ambayo ninaona kabisa hakuna hata matumaini yoyote ya kukubaliwa. Mama, nimempenda Natalia kutoka ndani ya moyo wangu. Akinikubali hata sasa hivi, mimi kesho niko tayari kufunga naye ndoa. Natamani nimuoe ili safari yangu ya kurudi Marekani niondoke naye pamoja na Princess. Mama, naomba unisaidie kuongea na Natalia. Najihisi kabisa sitoweza kuendelea bila yeye. Dennis baada ya kuongea hivyo mbele ya mama yake, alinipigia magoti akiniomba, please Natalia, nakuomba unikubalie, nakupenda. Huyu vipi?
Nilijisemesha kichwani kisha nikakimbilia chumbani kwangu bila kutoa jibu lolote ile. Bado sikuwahi kumpenda Dennis hata siku moja, na wala sikuwa hata na hisia naye. Nilifunga mlango wa chumbani kwangu kisha nikabaki tu nimesimama mlangoni. Nilikuwa namsikia Dennis vile anavyomlilia mama yake. Alikuwa anaumia sana, japo alijitahidi sana kujikaza kiume. Moyo wangu uliniuma sana, lakini sikuwa na la kumsaidia. Nilipanda kitandani kwangu nikalala, na kesho yake mapema nilianza safari kuelekea jijini Dodoma. Nilifika Dodoma katika hoteli fulani hivi. Huko ndiko alipokuwepo amefikia bebi wangu Rabson. Baada ya kufika tu, mwanaume yule alinipokea na fimbo za kitandani. Alinikula bila kuchoka. Kusema kweli, Rabson alikuwa anapagawa sana na mwili wangu. Yaani kila alipokuwa akiniona basi hali yake kimwili ilikuwa inabadilika ghafla. Yaani akishanitia tu midadi mwilini mwake humpanda. Siku hiyo baada ya kusek na Rabson aliniuliza, mbona leo mwili wako umekuwa na joto kali sana? Sitaki kuamini hiki nilichokifikiria. Nilimuuliza, kwa nini umefikiria nini? Aha, tuachane na halo tu, alinijibu Rabson. Kisha alinibeba hadi bathroom tukaoga, na baada ya hapo tulikwenda kutafuta chakula. Baada ya kumaliza kula chakula cha usiku, Rabson aliagiza vinywaji pale, tukawa tunakunywa tu mdogo mdogo. Maongezi ya hapa na pale yaliendelea, na katikati ya maongezi yale nilimchomekea Rabson suala la ujauzito ule niliokuwa nao. Baada ya kumwambia hivyo, Rabson alinitoa kifuani kwake, kisha akasema juu, akasimama juu. Alinitazama kwa hasira kisha akaniambia, nilijua tu. Kwanza hiyo mimba sidhani kama ni ya kwangu. Unajua mwenyewe ulikoitoa. Kila siku nilipokuwa nikishiriki na wewe, nilikuwa nakupatia pesa ya kununua dawa za kuzuia mimba. Ina maana unataka kuniambia kuwa wewe ulikuwa hununui hizo dawa? Pesa nilizokuwa nakupatia ulikuwa unazipeleka wapi? Je, nini kinachoendelea kutokea katika mahusiano ya Handsome Rabson pamoja na mrembo wetu huyu ambaye ni Natalia? Hiki kilikuwa ni kipande cha 13 kubwa. Tukutane kipande cha 14 mwanzo mwisho, tuwe wote. Hakika hii, kama hauja subscribe unaweza kusubscribe sasa ili tuwe wote mwanzo mwisho.